Wahariri na wanahabari wenzangu, nimefurahi kuwaona wazee wangu, tumepotezana muda mrefu, nilikuwa nimewamisi sana. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za siku, mambo vipi? Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kuonana. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri alikuwa ananisumbua sana. Ananiambia, Mheshimiwa Waziri, tunakuona unaenda kwa wengine, kwetu unakuja lini? Nikamwambia si vizuri kuja mikono mitupu. Nikamwambia ipo siku tutakuja, tutazungumza mimi mwenzenu. Kwa hiyo la kwanza nawashukuru sana, mmeitikia wito. Walikuwa wananiambia wenzetu wa TCRA hapa mpaka wamelazimika kufungua ukumbi wa nyuma kule. Asanteni sana kwa wito, kwa kuitikia wito huu. Asanteni sana. Mmetupa heshima, mmethamini wito wetu. Nawashukuru na tunaheshimu muda wenu. Kwa hiyo tutautumia vizuri muda mlioutoa kuja kuzungumza na sisi. Lakini nichukue nafasi hii pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunirudisha tena nyumbani. Namshukuru sana. Na mimi namwahidi kwamba mimi na wenzangu tutatimiza wajibu wetu na hatutamwangusha. Na nadhani nikiangalia wizara zote, Wizara ya Habari kama mimi na bahati hivi, kwa sababu nimepewa katibu mkuu ambaye namfahamu sana na wenzake, tunafanya vizuri. Wakati nikiwa waziri wa habari, mimi ndio nilisaini barua ya kumfanya Yonazi kuwa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali. Na leo nimepata bahati ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo nafurahi kwamba niko na mtu ambaye anaijua sekta tunazozisimamia. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi wa kuunda wizara mpya, wizara hii ambayo leo inaitwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na naamini wengi wanakubaliana na mimi kwamba mchanganyiko huu ndio mchanganyiko sahihi kwa sasa. Kwa sababu dunia inakoenda, hivi vitu viwili, habari na teknolojia yake na mawasiliano, ni kama mishipa ya damu kwenye mwili wa binadamu na damu yake. Vinaenda pamoja, una mishipa alafu unapitisha damu humo ndani. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa kututengenezea wizara hii. Na niwahakikishieni bila shaka, kwa sababu ndio wizara inayowezesha wizara zingine zote na sekta zingine zote, tutatimiza wajibu wetu na kuhakikisha matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya Watanzania na dunia tunayatimiza kama inavyopaswa, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nianze kwa kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma kwa wanahabari, na ndio maana leo tukasema tukutane, nilete salamu zake. Anawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya, ambayo ina mchango mkubwa kwa kuifanya nchi yetu iendelee kuwa na umoja na mshikamano. Lakini alisema kawasalimie rafiki zangu ambao ni wadau wenzangu katika kuiongoza nchi. Yeye ni kiongozi tu, lakini nyinyi ni viongozi wenzake kwenye maeneo yenu na kwenye shughuli zenu. Kwa hiyo akasema la kwanza nifikishe hizi salamu. Anawasalimia na anawatakia kila laheri. Anaomba muendelee kushirikiana naye, muendelee kufichua maovu, muendelee kusema ukweli, nyinyi muendelee kuwa jicho lake kwenye maeneo mbalimbali ambayo shughuli mbalimbali za maendeleo zinaendelea. Lakini viongozi wengine, waziri mkuu na makamu wa rais na serikali kwa ujumla wake, wanatambua mchango wa tasnia ya habari. Kwa hiyo nimekuja hapa la kwanza kufikisha hizi salamu. La pili, nimekuja kuzungumza na nyie kueleza mwelekeo Wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia kwenye tasnia yetu ya habari. Hili tunalolifanya leo hapa ni moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwe karibu na tasnia ya habari, tubadilishane mawazo na tutumie tulichonacho serikalini kuongezeana uwezo. Tukae tuzungumze, tuone namna ambavyo tutakwenda pamoja, kwa sababu nyinyi ni wadau kwenye safari ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo semina hizi, na mimi kwa niaba yenu nishukuru taasisi ya uongozi. Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana. Tutawatumieni sana kwenye semina za namna hii nyingi, na mimi ni matumaini yangu semina nyingi za namna hii zitafanyika kwa majadiliano zaidi, sababu najua ukiwa kiongozi sio unajua kila kitu. Nyinyi mnajua mengi sana kwa sababu mnakutana nayo mengi. Kwa hiyo pamoja na semina, lakini nimeelekeza kwa katibu mkuu kwamba semina hizi kwanza zirekodiwe vizuri, mawazo ya wanahabari yachukuliwe vizuri. Hata kama viongozi baadhi hatupo kwenye hizi semina, tutayaangalia, tutayasikiliza na niwaahidi tutayafanyia kazi. Hakuna wazo tutaliacha. Kwa hiyo kwenye semina hizi, pamoja na kusikiliza na kujifunza, lakini zitumieni kutoa maoni yenu. Kwa hiyo hili la kwanza, serikali ya awamu ya sita tunataka tuboreshe mahusiano yaliyopo, na mimi najua tulikotoka. Tuboreshe mahusiano yaliyopo na kila wakati tuendelee kuyaboresha mahusiano kati ya wanahabari, sekta ya habari na serikali, tuyaboreshe kadri inavyowezekana. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza tupitie sheria, sera, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta hii ya habari na tuone namna ya kuzifanya ziwe rafiki na kuwezesha utendaji kazi wa wanahabari badala ya kuwa sehemu ya kikwazo ya shughuli za wanahabari. Sasa haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na sisi tutaendelea kuyatekeleza. Na kwa kuanzia, nisema leo tukutane na wahariri, lakini niagize idara ya habari maelezo kwa kushirikiana na jukwaa la wahariri na taasisi zingine za wanahabari, ndani ya muda mfupi tuandae kikao cha wadau wa habari ambacho kwenye hicho kikao tutakuja tuzungumze mapendekezo yaliyoletwa serikalini ya marekebisho ya sheria ya habari. Kwenye hicho kikao, pamoja na kuizungumza kwa ujumla, mwisho wake tutatengeneza kamati ndogo itakayotokana na wanahabari ifanye mashauriano na serikali, tupitie kifungu hata kifungu, tuone ni namna gani, wapi tunakubaliana, halafu serikali ipeleke marekebisho bungeni ya kuipitia upya sheria ya habari hapa nchini. Mimi nikiwa waziri nakumbuka nilisimamia sheria ile. Mazingira wakati ule tofauti na sasa. Mbona mmecheka? Mwaka 2016 na 22 inafanana? Haiwezi kufanana. Kwa hiyo tutaipitia, tutakubaliana, yatakayowezekana kubadilika tutabadilisha, sababu ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na sisi kazi yetu ni kuyatekeleza, lakini tutakubaliana kwa pamoja tuone namna ya kulifanya liende. Lakini haya mazungumzo hayafanyi sheria isimame. Hili lazima niliseme. Baadhi ya mambo lazima tuendelee, kwa sababu haiwezi kubaki vegi. Yale ambayo yana utata kidogo, kama ambavyo tuliapa muda, tunaweza tukaendelea kuyapa muda. Na mojawapo lilikuwa lile la kiwango cha elimu, Lina maneno kidogo.
Basi tuongeze mwaka mmoja tuone mambo yanakwendaje. Tuongeze mwaka mmoja, wakati huo tunazungumza wa kutekeleza hilo. Na nadhani kwenye mazungumzo tuone hivi leo mwandishi wa habari mwenye miaka 50 55 unampelekaje darasani? Halafu unamstaafishaje mapema? Kwa hiyo yako mambo yanazungumzika, si ndio eh? Ndio maana nikasema 2016 imepita miaka mingi hapa. Mbali kidogo. Tumeelewana? Kwa hiyo hili tutapitia. Lakini wakati tukipitia haya, yako mambo mengine lazima tuendelee nayo. Mambo ya haki za waandishi wa habari kwa mfano. Lazima tujibane tuende. Nilikuwa Mwanza pale nikakuta walifariki waandishi wa habari pale. Nikakuta marehemu wanawadai wamiliki wa vyombo vya habari. Nikamwambia jamani, siku 7 lipeni. Na mimi nawashukuru, nitumie kikao hichi kushukuru wote waliokuwa wanadaiwa walilipa. Na kuna ambao walileta cheki tukiwa makaburini tunamzika marehemu, wakaleta cheki wakaniambia, waziri, cheki hii hapa tumemlipa. Sasa mimi niwaombe tuendelee kulipa. Juzi palikuwa na shida ya Habari Corporation nadhani. Na yeye baadaye nikasikia wamelipa. Kwa kila mahali. Sasa baadhi ya vitu tutaendelea navyo kwa sababu ya kulinda tasnia hii. Vile vyenye utata tutatumia busara kwa sababu kuna katiba, kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, lakini kuna busara. Niwahakikishie tutatumia busara kwenye kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Nataka niwaondoeni hofu. Nia ya serikali ya awamu ya 6 ni njema. Mmemsikia msimamizi mkuu, katibu mkuu hapa. Tutengeneze mahusiano mazuri. Tutengeneze maridhiano mazuri. Tushikamane kwa pamoja, tuende pamoja. Na mimi najua tulikotoka. Sasa wakati mwingine safari ya mabadiliko sio rahisi sana. Inaweza kuchukua muda. Inapochukua muda haimaanishi kwamba safari imesimama. Maana ni rahisi kutuhumiana kutosonga mbele. Lakini wakati mwingine unasafiri, unakwenda, unakutana na jiwe. Ukikutana na jiwe, using'ang'anie kupasua jiwe. Rudi hatua moja nyuma, nenda kushoto au kulia, lipishe jiwe, unaendelea mbele. Ukirudi hatua moja haimaanishi umeamua kuacha safari, unatafuta njia nzuri ya kuendelea na safari. Wanahabari wenzangu, mnanielewa? Shida yenu mnacheka. Haya majina yana shida. Lakini ujumbe wangu mmeuelewa. Nachotaka tuaminiane. Siku moja kakangu Balile anipigia siku moja usiku. Tukagombana sana juzi hapa. Nikamwambia Balile tuaminiane. Ananiambia waziri mambo hayaendi. Nikamwambia tuaminiane. Mwisho nikamuuliza Balile, nina muda gani? Akaniambia lakini kweli. Nikamwambia basi tupeane muda tuaminiane. Nimekuja kuwaomba wanahabari tuaminiane. Mimi mwenzenu, digrii yangu ya kwanza ni ya uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi mwanahabari, mimi mwenzenu, tuaminiane. Nia njema, lakini ukikutana na jiwe usigeuke, ila rudi nyuma kidogo, halafu nenda pembeni, endelea na safari. Jiwe litashughulika na Mwenyezi Mungu baadaye. Kwa sababu inawezekana likayeyuka, likazama, ikafanyaje. Kwa hiyo mimi naombeni tuaminiane. Na hichi ninachokieleza ndicho kipo kwenye moyo wa Mheshimiwa Rais Samia, na ndicho alichonituma kuja kukisema. Na huu ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya 6. Tufanye kazi pamoja. Na baada ya hapa tumezielekeza na taasisi zilizokuwa zina sita kutoa matangazo, kulipa madeni, Kuanzia sasa waanze kulipa na kutoa matangazo kwa wanahabari. Wanahabari ni sehemu ya serikali, wanafanya kazi nzuri. Hatuna sababu ya kubaguana. Hatuna sababu ya kubaguana. Wote mna hadhi sawa kwenye macho ya serikali. Fursa zikitokea, wote kuanzia yule anaonekana mdogo kabisa mpaka mkubwa kabisa, wote tuwape, na ikiwezekana tuweke utaratibu, katibu mkuu, wa usawa kabisa, kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Leo kapewa huyu tangazo, kesho apewe mwingine, kwa sababu ndio maisha yao yanategemea humo. Matangazo yasipotoka serikalini yanatoka wapi? Ya serikalini yakiangalia upande mmoja akafumba jicho jingine, hawa huku wanaishije? Kakangu anasema kuishi naye. Sasa hamna kuishi naye, maisha na kazi iendelee. Mama Samia oye! Lakini nimesema mengi hapa kwa leo. Leo ilikuwa salamu. Ninawatakia kila laheri kwenye hii shughuli, kwenye hii semina. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri amesema hapa habari ya vyombo vya habari vilivyofungiwa, na amezungumza kwamba lilitolewa agizo la rais. Agizo la rais ni sheria na sheria inatekelezwa. Leo hapa nitatoa leseni kwa magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa. Nitatoa leseni kwa Mwanahalisi. Tatoa leseni kwa Mawio. Tatoa leseni kwa Mseto. Na nitatoa leseni kwa Tanzania Daima. Kwa sababu mambo haya vizuri kuondoka kwenye maneno tutende, si ndio? Kama nimekuja nasema nia yetu njema, tuanze kwa kufungua ukurasa mpya, si ndio eh? Na leseni hizo nitazikabidhi mwenyewe hapa ili tumalize kabisa. Sasa mwenye maneno yake aseme mwenyewe tu. Kifungo kimetosha. Ukikutana unafanyaje? Unarudi nyuma. Kikubwa kazi iendelee. Mama Samia amesemaje? Kazi iendelee. Sasa nachotaka kuwaombeni, tunajenga nchi moja. Sio kazi rahisi kufika hapa tulipofika. Nataka kuwaomba muitumie vizuri imani na nia njema ya serikali. Kama liko jambo tuongeeni. Juzi juzi, siku tatu zimepita, ilitokea jambo pale bungeni na rafiki yangu Kubenea, kakangu, nimeishi naye muda mrefu, alikuja India akiwa macho hayaoni vizuri, nilimpokea mimi akakaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, na haya magazeti mengi yanamuhusu, ndio maana wanampongeza. Sasa juzi gazeti la Raia Mwema waliandika story na Saidi atanielewa, nataka kutumia mfano kufikisha ujumbe wangu, kwa hiyo unisamehe. Waliandika story inayohusu jambo limetokea ndani ya bunge. Ndani ya bunge palikuwa na mjadala wa mabadiliko ya sheria ndogo ndogo. Katika ule mjadala, unajua na Kubenea amekuwa mbunge, anajua mchakato mrefu kidogo. Sasa umeenda umefika mwisho, kwa sababu bahati mbaya wale waandishi walikuwepo pale, baadhi waliuona wakati mchakato unaanza, hawakufuatilia mchakato unaishaje. Mwishoni wakaripoti story mbaya sana, story ya uchonganishi kabisa.
Lakini na nikamwambia Saidi, nikamwambia huyu mtu wako angeamua kufuatilia mpaka mwisho, angetoka na story ya kweli. Sasa bahati nzuri busara ya spika aliamua kusema tu akaacha, lakini angeweza kwenda mbali zaidi hapo. Na ule ni muhimili. Ukishaenda mbali zaidi hapo, ukija kwangu mi waziri nafanyaje? Na nakwambia hili jiwe. Mmenielewa eh? Sasa it was really bad. Lakini mimi nimekuwa mbunge huu mwaka wa saba sasa nakwenda. Nataka niseme hili jambo. Sio wote, baadhi. Moja ya shida tunaoipata pale bungeni, ukitaka story yako iandikwe vizuri, you need to take time kuwafafanulia waandishi nje ya bunge. Ukienda ukaisema ndani ya bunge, kila mmoja anatoka na tafsiri yake. Hatuna muda wa kwenda kutafuta na kupata ukweli na kuripoti kilichotokea. Inatuumiza sana. Na ikishaenda, imeenda. Ikienda kwa kuchonganisha ndio umeumia. Uombe Mungu iende vizuri. Sasa kwa sisi waandishi ambao tumesomea uandishi, wakati mwingine unalazimika kumwandikia pointi. Mimi kukutana na mwandishi anakuuliza swali, unamwambia hilo swali lako limeua story, badilisha. Si mnataka tuambiane ukweli? Ndio maana tulipokuwa tunatunga sheria watu waende shule, tulidhani shule ingesaidia tutoke huko. Maana hii ya juzi angekuwa ni mtu, kwa sababu mpaka nikawa namwambia Saidi, mimi na wasiwasi huyu mwandishi wako alikuja akaona imesomwa afu akaenda nyumbani akajua hawa, unajua na maneno ya siku hizi, wako wenyewe watapitisha tu. Wakati bunge hili linaanza, nilisema hivi, bunge hili linaweza kuwa la moto kuliko mabunge mliokuwa mnafikiria. Kwa nini? Kwa sababu tunajuana sana. Likija jambo la hovyo wakati mwingine haliingii kwenye flow, sababu si tuko wenyewe. Na sasa spika, hili jambo halifai. Kwa hiyo limeenda limechakatwa, kamati imekataa. Spika hana ujanja, kamati ikakataa, haliendelei. Njia ni moja tu, serikali mnatoa, hamtoi. Hamtoi, twendeni uwanjani, tuko wenyewe, tutalitoa wenyewe. Sasa mkifikia consensus limetoka, kwenda kuripoti lipo, inaumiza. Nataka niwaombe tuaminiane. Ukiona jambo hujalielewa, nawaambieni. Na mimi nadhani vizuri kuleta watu wenye uwezo mkubwa kidogo bungeni. Sina nia mbaya. I just want to challenge you. Tupate quality bora. Na si vibaya ndugu zangu kuwaweka watu muda mrefu bungeni. Hii badili badili ina shida. Anakuja mwingine anaanza kujifunza milango mpaka azoee, stories zimepita. Nimetamani niweke iwe sehemu ya mafunzo yetu hapa leo. Sasa na kwenye maeneo mengine, kwenye kilimo, kwenye wapi, hapa sisi tunasimamia mfano mzuri, tunasimamia hapa wizara hii pamoja na habari, tunasimamia teknolojia ya habari lakini na mawasiliano. Kasi ya dunia ya kidigitali kubwa mno. Ukimleta mwandishi ambaye hajui kasi hiyo, tutachanganyana tu. Maana ataniuliza maswali yako nje kabisa. Sasa mimi mwanahabari najisikia vibaya. Sasa ndio naambia bana, hilo badilisha, nenda hapa hivi, halafu mimi nikutengenezee story. Jamani, nimekuja kuwaelezeni mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Muungwana anafanya kwa vitendo. Ninawatakia kila laheri. Wizara ninayoiongoza itafungua milango na madirisha wakati wowote. Ukiamua kwenda kutengeneza la kwako, umeamua mwenyewe. Ukiona umeenda mahali kutafuta habari ukanyimwa, simu yangu iko wazi masaa 24 na namba hii moja ilidukuliwa moja nikabadili nyingine, ndio inatosha, na hiyo hiyo mwisho. Umekosa kabisa, we nipigie mimi.
Tutawalaini wote, mkurugenzi wa habari maelezo, mwandishi mwenzenu Msigwa, wakikosa habari mahali nenda mwenyewe, ili tuwanyime watu fursa ya kwenda kutunga stori. Na nilimweleza Msigwa aboreshe ile briefing ya kila mwezi, ya kila wiki, ibebe mambo makubwa na watu wawe wanaamini sosi ya maelezo ya serikali kwamba mna mambo yanaendelea hivi, basi wanajua ipo siku Msigwa atakuja atoe ufafanuzi, badala ya kuanza kuhisi kinachoendelea. Tunapeleka, tunawalisha watu, baadaye kuja kuwanyang'anya kwamba hichi mlichokula ni sumu, wameshakufa.